Na jumla ya makaburi 21 yamefukuliwa na kuhamishwa maeneo mapya ili kutoa fursa ya ujenzi wa barabara ya Mau Mau ya umbali wa kilomita 22 katika kijiji cha Gitithia huko Lari, kaunti ya Kiambu, baada ya mkandarasi husika kupata maagizo ya mahakama.
Utawala wa eneo hilo ulisema kwamba shughuli hiyo itaanza kutekelezwa baada ya mahakama kuidhinisha.
Hiki ni kijiji cha Gitithia, kaunti ya Kiambu. Jamaa na marafiki wanajitahidi kufukua miili ya wapendwa wao kutoka makaburi yao. Licha ya kuwatonesha kidonda, familia zilizofukua miili ya wapendwa wao zina imani kwamba zitafidiwa shilingi 50,000 kwa kila kaburi kama walivyoahidiwa na serikali.
Hatujapanga juu hiyo maneno yote ilikuja last year, lakini vile walituambia tujitayarishe, hakuna kitu walitulipa.
Wakati tulipewa hii mashamba, tulifikiria tu barabara ni ya kawaida, hakuna mahali itakuja isifanye nini, ichukue mashamba yetu.
Hatua hiyo inafuatia agizo la mahakama lililoombwa na mkandarasi mmoja ili kutoa fursa ya ujenzi wa barabara ya Mau Mau ambayo imepangiwa kupitia katika eneo hilo la makaburi.
Hapa Gitithia, kata ya Gitithia ni 20, kata ndogo ya Harare yenye iko Gitithia, kata kubwa ya Gitithia ni 19, na hiyo ingine moja iko kata ndogo ya Gitithia. So zote kwa jumla ni 20.
Afisa wa maslahi na afya wa mradi huo Dennis Mutava alisema kuhamishwa kwa makaburi hayo na uwekaji mifereji ya maji kutasuluhisha changamoto katika ujenzi wa barabara hiyo ya kilomita 22 inayounganisha kaunti za Kiambu na Nakuru mjini Mai Mahiu.
We acquired the court orders last year during the previous regime, and already we have cause at the moment in Mau Mau Lot 1A we have 38 graves. So far, last year we relocated 5, and now in the process of relocating the 33 remaining.
Michael Mwandiga, Darubini Wikendi.